Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV. Langu jina naitwa Asnati Lusinde. Leo ni Jumanne nzuri sana. Jamani, karibuni sana tuwe wote. Nipo na Helena Steven. Leo tutakuwa na mada ya baadhi ya watu wanakuwa wanapenda mseleleko. Yaani kuna baadhi ya watu wanapenda mseleleko. Kuna baadhi ya wanaume na wanawake pia. Unakuta Helena, kuna mdada au mkaka, dada yake kaolewa, basi yule dada yake labda pale kwenye ile nyumba ya shemeji yake labda kuna vimafuta mafuta, basi yule bwana abanduki pale.
Mm. Eh.
Saa 12 kashafika pale, anataka chai,
Eh.
mchana anataka chakula, yani hafanyi kazi yote zaidi ya kutaka mseleleko. Unakuta mtu mzima kabisa, mbaba mtu mzima na akili yake, mkwe wake labda anamiliki pikipiki, basi anampigia mkwewe, ba mkwe, niko hapa nani hapa, naomba unifuate. Unakuta maskini ya Mungu mkaka watu ana nani labda ana kazi kule, ana abiria, kwa kuwa ni mkwewe inabidi afanyeje?
Amfuate.
Amfuate. Huo unakuwa sio ustaarabu.
Eh.
Msipende miseleleko ya hivyo.
Kweli kabisa, yaani mpaka mtu tena anajuta kwa nini hata alimuoa mwanao, anajuta. Unakuwa sio staarabu na ukimkatalia, anaanza kulalamika, banku wangu anaheshimu, hana adabu.
Hana adabu.
Kumbe wewe mwenyewe mdageni fanyaje ujishtukia afu mtu mzima. Au utakuta mwingine kuna mkaka tu hivi. Labda shemeji yake ana kimgawa chake, yeye tena anaangalia saa. Sasa hivi saa ngapi? Saa 7. Aenda pale. Hasa vitu yenyewe anavyotaka. Basi akiwekewa ugali hataki. Anataka ubwabwa. Unaona kwa nini unakuwa sio ustaarabu?
Tena mtu kama huyo Helena anaweza kaenda na rafiki yake.
Eh.
Twende pale kwa nani? Kwa shemeji yangu pale. Twende kwa dada yangu pale.
Eh.
Msosi upo. Huo unakuwa sio ustaarabu.
Eh.
Wewe mtoto wa kike au mtoto wa kiume, pambana na maisha yako. Msipende miseleleko kila siku.
Kweli.
Yaani mtu paka anajuta kwenda kuoa kwenye familia jinsi ndugu wanapokuwa wanamfanya. Sasa achana na hao. Kuna wengine Helena, unakuta mtu yupo kwenye stendi kakaa. Kubwa mzima na akili zake asubiria stafu.
Kweli.
Umekaa unasubiria stafu. Stafu hiyo hujui kama mwenzako anatafuta riziki pale.
Alafu sasa utakuta kuna mwingine anaenda staff, haendi peke yake. Wapo karibuni hata watatu. Kuna gari la staff wote watatu. Kumbuka jioni wenzako itabidi wapeleke hesabu. Umeona? Wapo watatu wazima, kuna gari la staff. Au mwingine utakuta kuna pikipiki fulani hivi ya staff, mpo watatu wazima. Kweli unakuwa sio ustaarabu. Au bajaji. Bajaji yenyewe watu wanakaa wanne. Wewe ushaenda na watu wako wangapi? Watatu. Unakuwa sio ustaarabu. Jioni afanyaje? Apeleke nini?
Hela ya hesabu.
Apeleke hesabu. Umeona?
Na mwenyewe pia apate riziki ya kula.
Mpaka mtu labda mdangia anajuta, labda ndo kama shemeji yako anajuta hata kwa nini alioa hiyo katika hiyo familia.
Yaani tatizo watu waache miseleleko.
Kweli.
Msipende kitu cha bure. Sio kwa sababu labda ndugu yako au mtu fulani labda anamiliki ana gari. Ile gari sio ya kwake, ile gari ni ya kazi. Wewe unatoka zako umekaa na kwambia mbichwa mkuu asubiria staff, nasubiria lift. Lift hiyo uende wapi? Lift hiyo ya nini? Hebu niambie, huyo mtu anajuana na watu wangapi? Kila mtu asubiria lift yake, jioni atakuwa na hela ile.
Ndo hapo.
Atakuwa na hela. Wewe umekaa usubiria staff. Mimi na mimi nikasubiria staff, wewe ukasubiria staff ya mtu mmoja, jioni anarudi na nini?
Kwanza wewe hapo staff tu ambaye labda rafiki staff. Yeye mwenyewe na ndugu zake na kufanya staff.
Ana familia yake vile vile. Tuache miseleleko. Oh, wewe usijali wala nini. Mimi hapa mwenzako na nani na mshua wangu. Mimi babangu mko usijali napiga sana kuja kutufuata. Akufuate wapi? Unataka kumueleleza mwenzako? Kwa nini unamueleleza mwenzio?
Kweli.
Tusipende miseleleko, tutafute hela, tafuta kazi ufanye. So napenda miseleleko. Mtu paka anajuta kukujua. Rafiki yangu sijali. Mtu Elena anapiga simu analiulizia gari. Yuko Kariakoo, anauliza gari. Uko sehemu gani? Mwenzake si kwa sababu ajui. Niko hapa nani mataa nani hapa nakuja. Nakusubiria hapa.
Sasa nakusubiria, tunakusubiri.
Ndio kama wanavyosema hapo hayuko peke yake. Yuko na maana wajua hata udugu. Yuko na udugu wenzake, si udugu wake si kitu gani?
Mm.
Wamejazana wanasubiria staff.
Alafu tena chengine wengine kabisa mtu anakuta mtu ana mzigo wake, mzigo wa kwenda tu, mzigo wa nguvu.
Anataka kupakiliwa bure.
Ataka pakile bure. Yeye na shoga yake labda ndo kufunga mzigo Kariakoo, atakabia staff.
Sasa jiulize kweli hiyo tabia nzuri.
Kumbuka kwanza pale nyuma kufunga biashara. Kwa hiyo wewe unaweza kufunga biashara bila nauli.
Wewe ulipotoka nyumbani ulikuwa hujajipanga?
Ndo hapo sasa.
Ina maana tayari kama ulivyotoka nyumbani, ulivyoenda Kariakoo ulishajipanga, usheka nauli yako Pembeni.
Eh.
Inakuwaje unamfanyia mtu vitu huko?
Ndo hapo.
Jamani, tabia hii sio nzuri na wala haipendezi, sio ustaarabu. Tena mwingine Elena, ndo kama ulivyosema, anatoka anachukua rafiki zake wawili, twendeni pale, sister yangu kafungua nani mgahawa.
Eh.
Wanaenda kukaa pale, wanakaa, wanafanyaje? Wanakula sahani tatu mnakula.
Eh.
Sahani tatu mnakula, mnafikiri ni shilingi ngapi ile?
Tena hapo ujue mwingine anakwambiaje? Ah, sasa hapo je, shemeji sikia. Eka ubwa kushiba hapo. Umeona? Eh, na namwambia shemeji sasa hapo eka ubwa kushiba. Umeona?
Michuzi michuzi mingi, mdomo mwingi, hela hana mfukoni.
Eh, mchuzi mwingi. Ehe. Hela tena ipo na rafiki yake. Sasa wote watatu wake baba wa kushiba, yeye anauza nini?
Na akiangalia familia yake,
Alafu ehe, umeona? Alafu sasa ukiangalia mama watu kumbe hela msingi ajua mwenye tafutaje jambo hata ndugu yako. Alafu wewe uenda kumfanya vitu kama hivyo, wewe unakuwa sio ustaarabu.
soda tunanunua wenyewe.
Ehe, umeona?
Jamani, huo unakuwa sio ustaarabu. Kwa sababu gani? Lazima tuwe tunaona haya, tuseme tu tunaona aibu.
Eh. Au unakuta mwingine wifi yake labda akafungua zake mwenyewe genge, anauza. Yeye sasa kida kupika, ila gengeni kwa wifi. Akifika pale atakapewe nyanya, kitunguu, hoho, yaani vitu vyote vya pale.
Karoti,
Ehe, kila kitu. Kila kitu.
Yaani wifi hapo na story. Yaani wifi nilikaa jana nakwambia, yaani nimekaa nakwambia na kaka yako jana.
Ehe.
Story za nini?
Mm.
Toa hela.
Ehe, umeona?
Undugu sio kwenye biashara jamani.
Kweli.
Yaani tusiweke undugu sehemu ambazo tunatafuta riziki. Elena tukamao wapo mpaka dukani. Ndugu yake anauza duka, anaenda kuchukua mchele.
Eh. Eh.
Basi hapo kwanza akifika hasemi kwamba sina hela.
Eh.
Niwekee mchele kilo 2. Mtu anachukua, maskini ya Mungu tu anaweka. Niwekee na maharage kilo 1, sukari nusu, majani ya chai. Akitoka pale, sasa sikiliza nikwambie shemeji.
Mm.
Yaani hapo unavyoona ndugu yako toka alivyoondoka. Ngoja kwanza mpaka jioni ataporudi shemeji, mimi nitakuja shemeji yangu. Naomba uniambie, kwa nini usiseme kabla hujachukua hivyo vitu?
Ndo hapo.
Kwa nini usiniambie bwana shemeji mimi nimekuja lakini sina kitu. Ndugu yako ataporudi nitakuletea hela.
Eh.
Unaanza kuleta ushemeji shemeji, unalegeza macho, unalembua lembua, utafikiri mpigwa kibao. Kitu gani?
Ndo hapo.
Unaanza kuleta usistadu kwenye biashara ya mwenzake, unakuwa sio ustaarabu. Mtu kukatalia anashindwa kutokana na jinsi anavyoishi na wewe, ukiangalia wewe familia yake.
Eh. Alafu utakuta mwingine mtu anakuheshimu. Kwanza mtu akikuheshimu na yeye basi heshimika.
Naye kubali kuheshimika.
Eh, mtu anajua kabisa huyu ananiheshimu afu wewe unajifanya unajizima data, kwa sio tabia nzuri.
Unaenda unamfanya mwenza, yaani hao ndio wanaokufilisi.
Eh.
Wakishakufilisi wanakaa pembeni.
Eh.
Nilikuwa naangalia tu alipokuwa nafungua ile biashara. Unafikiri nilijua kama ataiweza?
Ehe.
Mimi nilijua ile biashara afiki mbali. Kumbe wewe ndio ulikuwa unaenda kumfilisi mwenzako.
Eh.
Unaenda pale unachukua michele, unachukua vitu gani, unatoka hapo hela ulipi. Unaenda kwenye mgahawa ndugu yako, unafika unapiga mitonge mitonge, utafikiri umetumwa. Ukitoka hapo hulipi, unaondoka. Sio ustaarabu. Mtu kukatalia anashindwa.
Eh. Alafu sasa bana mtu iwe siku moja, we kila siku.
Kwani tabia unafikiri unafanyaga siku moja?
Yaani unasema mtu kakuzaa basi kila siku.
Kila siku utasikia tupite pale, tupite. Yaani anaweza
Alafu tena sasa alafu anamwambia rafiki yake, tupite shemeji yangu. Pisi sana.
hanaga shida.
Hana hata shida. Hana hata shida. Ipo yaani shemeji hana matatizo kabisa. Ipo pisi.
Hanaga shida.
Kumbe mwenzako anakuheshimu, sio kama ana shida, anakuheshimu.
Sana kuheshimu Elena, anaumia.
Eh.
Rohoni anaumia. Yani hasa ukitoka mwenzako analalamika, ukifika anacheka. Wewe unataka mtu afanye nini?
Ndio hapo.
Unataka akikuona kunje sura, anakuwa anaumia kwa sababu yule yuko sehemu ya biashara anatafuta pesa. Unafika pale unaanza kuleta undugu undugu wako.
Eh.
Yeye ana ndugu wangapi?
Au sasa utakuta muda mwingine mtu basi ndio hivyo shemeji yake anauza mantilia asubuhi anaenda. Kwanza kwa anamshipa kula. Akienda pale atakape chapati 4. Hivi kwa jamaa si ndio msingi wenyewe.
Wanakula tu kama hao.
Ehe, atakape chapati 4, maharage ya buku na maandazi, chai kikombe mpaka juu. Hivi kweli jamani? Mm?
Ukiangalia kipande cha mwanaume cha maana tu cha kutafuta pesa.
Ehe, yeye cha kufanya kazi kabisa ya maana.
Baada ya mtu kama huyo unatakiwa ufanyeje? Unajua Elena, unatakiwa una marafiki zako, unawachukua wale marafiki zako unawapeleka pale. Jamani, mimi sister yangu amefungua biashara ya mgahawa, twendeni pale tukamsapoti. Mnafika pale mnanunua, mnatoa hela, mnamsapoti yule kwenye nini?
Eh.
Kwenye biashara.
Eh.
Lakini nyinyi mnatoka hapo mnaenda kupiga mitonge tu pale, mnamtia hasara. Wewe una akili kichwani kweli wewe?
Eh.
Eh? Ukitoka hapo unaanza kulalamika. Jamani, huo sio ustaarabu, sio tabia nzuri.
Eh.
Msipende miseleleko. Haya maisha hakuna kitu kinachopatikana kirahisi.
Kweli.
Hakuna kinachopatikana kirahisi. Tunatoka sisi tunatoka jasho hapa tunapiga kelele. Hatupati kirahisi vile vile. Kwa msipende miseleleko, hakuna kitu cha bure.
Eh. Kwanza sasa hivi kila siku vitu vinapanda, mara mafuta yamepanda, mara wala unga umepanda.
Michele yenyewe kilo ziko juu, wewe unatoka hapo utakula jamani chakula cha sahani tatu, si ndio faida ya mwenzako hiyo?
Ehe. Eh.
Eh? So unakuwa sio ustaarabu. Jamani, tabia hii inakuwa sio nini? Sio nzuri Elena.
Kweli.
Wanawake wapo na wanaume pia wapo. Japo sio wote, lakini baadhi wapo ambao wanapenda miseleleko. Msipende miseleleko. Wewe utakuta jitu zima limekaa kwenye gari. Konda adai nauli, mimi stafu kwenda wapi mbinguni?
Eh, au nanio vipi hela hapo?
Stafu wa nini wewe? Eh?
Ah, dereva anijua huyo.
Dereva kujua dereva anakujua kivipi kazaliwa na wewe?
Ndio hapo sasa.
Eh? Dereva anakujua katoka utotoni na wewe. Dereva yupo anayekujua wewe.
Eh.
Kwa hiyo unakuwa sio ustaarabu.
Ustaarabu.
Elena, unawaambia nini? Waambie maneno ya mwisho kabla tujafunga kipindi. Watu kama hawa ambao wanapenda stoloway, unawaambia nini?
Yaani ushauri wangu nawaambia hizo tabia waache, abadilike haya maisha. Pale mtu anakuwa anatafuta achezi. Umeona hizo tabia waache. Nauli shilingi ngapi kama hapo kwenda Mbagala? Nauli si 500 tu, hadi 500 mpaka usubiri gari lilokopo Mbande kweli? Au bajaji lilokopo Mbande au pikipiki umchomoshe mwenzio kabisa pikipiki. Hivyo fikiria mafuta pale shilingi ngapi? Unakuwa sio ustaarabu, tabia waache.
Ni kweli kabisa Elena, alichosema Elena wala sio uongo. Nyinyi wenye tabia kama hizi, acheni tabia za kupenda miseleleko. Watu wanakusaidieni wanaumia. We unakaa unaisubiria stafu, uso mkavu stand utafikiri umebanikwa na nani na waya. Yule anayekuja kukubeba pale mwenzako anajisikia vibaya kwa sababu tayari unampotezea hela. Hiyo siti ambayo ungekaa mwenzako angeingiza hela. Wewe ulipokuwa huna haya, ulipokuwa huna aibu, unasema yeye nakwambia mimi shemeji yangu ananielewa, kueleweka kutoa wapi? Akuelewe kama nani? Sio ustaarabu. Wewe mwenzangu unatoka hapo unaenda kwa mama ntilie, unaenda kukaa pale nakwambia unazikata chapati, utasema ulizikanda wewe. Mimi yangu nakwambia tulicheza wote vikopo, tena tukamwona kwa anaanza kutoa na historia. Tulichezaga wote. Tulivyokuwa dogo tulikuwa tunavutana vutana. Wapi toa hela wewe? Eh? Njoo ule toa hela, taki sisi stori zako. Hatutaki historia za maisha kwenye biashara. Njoo ukija hapa njoo muungishe mwenzako apate pesa. Hiyo roho ya kichawi, hiyo roho mbaya, hiyo usda. Sio tabia nzuri na sio ustaarabu. Ukavu tu. Tena unajifanya weka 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 na mchuzi mwingi. Nyanya ulinunua? Eh? Ulinunua nyanya wewe? Ulileta kitunguu, ulileta mafuta. Acheni tabia mbaya. Acheni miseleleko. Pambana mtoto wa kiume, pambana mtoto wa kike, pambana, tafuta pesa. Mseleleko no. Leo tunafunga kipindi mpaka panapojaliwa kesho. Nilikuwa na Elena Steven, nipo na mimi Asnati Lusinde. Jamani, panapo majaliwa kesho muda kama huu, msiache kutuangalia. Tunawapenda sana watazamaji wetu. Bye.